Mwongozo wa kujifunza Biblia leo ikiwa ni Aprili 29, siku ya Jumatano. Mada ya leo ina kichwa kinachosema baraka maradufu. Kuna njia nyingi za kujifunza Biblia yetu, kama vile mstari baada ya mstari ambayo imetajwa tayari, somo la sura, somo la mada, somo la maneno au somo la kitabu. Tunaweza kusoma kwa concordance au kamusi ya Biblia, na tunaweza kusoma Biblia pamoja na magombo ya pambano la karne zote kwa maarifa zaidi. Tunaweza kwenda kutembea nje kwenye viumbe asili na kuisikiliza Biblia ikisomwa kwetu, au kukutana na rafiki au kikundi kidogo kujifunza pamoja. Kwa namna ile ile tunayofanya ili kudumisha uhai wa urafiki wetu kwa kuwa na matukio mbalimbali na mapya, tunapaswa kuweka miadi yetu ya kila siku na Mungu kwa namna ambayo inakuwa na upya na yenye kuchangamsha kwa kutumia njia mbalimbali tunapojifunza Biblia. Daima yapo mengi zaidi ya kujifunza. Kitu kitakachosaidia kuweka muda wako wa kujifunza Biblia kuwa hai ni kushiriki na wengine ulichogundua. Tunapoeleza kile tulichojifunza, muhtasari, mchakato wa kuunganisha hayo huimarisha mawazo yetu. Hii hutusaidia kuhifadhi maarifa. Baraka maradufu huja kwa namna hii kwamba tunaposhiriki na kujadiliana na wengine, mara nyingi mazungumzo ya kiroho yataleta changamoto na kuimarisha pande zote za mjadala husika. Mara kwa mara tunaposhiriki na wengine au kuwafundisha, ndipo kujifunza kwa kina zaidi hutokea katika akili zetu wenyewe. Vile vile utakuja kuona kwamba kile unachosoma kila siku sio tu ujumbe wa Mungu kwako, bali pia ujumbe kwa ajili ya wengine. Soma Isaya 50 aya ya 4. Aya hii inatuambia nini kuhusu kuwa na uhusiano na Mungu na jinsi uwezavyo kugusa uhusiano wetu na wengine? Muda wetu binafsi wa kujifunza Biblia hautuimarishi tu sisi, bali pia unatuwezesha kuwatia moyo wengine tunaoweza kukutana nao katika siku yetu ya shughuli. Unaweza kuwa ni baraka maradufu. Maisha yetu ya kiroho ni marathon. Hebu mwombe Bwana akudumishe katika kukimbia mbio zako za marathon. Mwombe Bwana akuwezeshe kudumu kukimbia bila kukoma, macho yako yakiwa yamekazwa kwenye lengo. Wafilipi sura ya 3 ya 14. Usivunjike moyo ikiwa utakuwa umedorora kwa muda, bali ufanye mabadiliko muhimu maishani mwako ili kudumisha uhusiano wako, na hasa kujifunza kwako Biblia na muda wako wa maombi kuwa wenye uchangamfu. Kwani kwa kweli huu ndio uzima wa milele, kwamba tupate kumjua Mungu leo. Yohana 17 aya ya 3. Kujitoa kwetu kila siku kudumu katika yeye na neno lake, hivyo huwa vinabadilisha maisha. Soma fungu la kukariri la juma hili na utafakari maana yake. Unajifunza nini wakati huu? Unaweza kushiriki na nani fundisho hili? Hii ni Aprili 29, siku ya Jumatano. Mada ikisema baraka maradufu. Mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya mwongozo wa kujifunza Biblia, kwa nukta hiyo ndio tutakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya mada hii siku ya leo. Kesho tutaangazia mada inayosema ni kitamu sana. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kwa pamoja nasi sasa na hata milele. Amina.